Nira ni vazi ambalo shetani anamvika mtu katika ulimwengu wa roho. Na ili vazi linaweza likamnyima nafasi na linaweza likampa nafasi. Kwa sababu hata watu wawili wanapooana, hata ugomvi ukiendelea pale katikati, mwanaume hawezi kaamua leo eti naondoka. Kuna subira itakayopita hapo na process zitafuatwa kama wameshindwana kabisa. Lakini hata amka leo leo na kutoka moja kwa moja. Kwa sababu gani? Wale wawili wamefungiwa nini?
Nira.
Nira. Watatukanana leo lakini jioni wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa katika ulimwengu wa roho, shetani anapotaka kutukamata na kutung'ang'ania, anaweka nira juu yetu. Utamkuta mtu yuko anaomba, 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 lakini bado anarudishwa kwenye yale matatizo ya kila siku. Kwa sababu kuna nira bado imekushikilia. Utamkuta mtu ni mtumishi wa Mungu ama anahudumu madhabahuni, na mwingine ni msharika wa siku nyingi, amempokea Yesu siku nyingi, lakini kuna udhaifu fulani, hata akifunga siku tatu ule udhaifu hauishi.
Amen.
Anaomba, anapambana, lakini anajikuta amerudishwa kwenye ule udhaifu. Shida sio yeye, ameshafungiwa nira katika ulimwengu wa roho. Anajaribu kuomba, anaomba, anajaribu atoke nje ya ile nira, lakini atakapomaliza maombi, kwa sababu nira haijavunjika, anarudishwa bado kwenye ile nini. Mfano mzuri tu wa mke na mume waliooana, wanaweza wakagombana leo kwa sababu wana nira, tena jioni watakuwa wapi?
Pamoja.
Wakatukanana leo vibaya, wewe sikutaki, umbwa pumbavu nini, matusi mnajua. Mnajua mama waliopita kwenye changamoto. Lakini kesho baada ya wiki moja utakutana wako wapi?
Pamoja.
Na wanacheka pamoja.
Yes.
Hata familia inaweza ikaingilika sema kuanzia leo hatumtaki yule mwanamke, hatumtaki yule kijana. Lakini mtakutana kesho wanacheka, wako vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Kuna nira katikati yao.
Amen.
Sasa hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, shetani haji kukuwekea nira katika ulimwengu wa damu na nyama.
Yes.
Anacheza na ulimwengu wa roho. Anakuruhusu uende kanisani, uombe na unene kwa lugha, lakini hakuruhusu upate ufunuo juu ya kuharibu ile nira.
Ni kweli baba.
Sababu anajua utaomba, baada ya kuomba anajua atakuvuta tu. Unakaa pale. Kuna vazi linaweza likaruhusu mapigo.